Maagano ya kindoa katika ulimwengu wa roho sehemu ya pili. Mahali tulipoishia ni kwamba mara nyingi maagano ya kindoa katika ulimwengu wa roho yanamtafuta mtu mwenye kitu, mtu mwenye nafasi fulani katika ulimwengu wa roho, mtu mwenye kibali fulani katika ulimwengu wa roho, au mtu mwenye nyota ya kipekee katika ulimwengu wa roho. Kumbuka kwamba shetani hawezi kujifitini mwenyewe, hivyo ameweka mawakala sehemu mbalimbali kwenye nafasi mbalimbali. Lengo ni kwamba aweze kutengeneza ufalme wenye nguvu zaidi. Na mara nyingi wakati mwingine wanatafutwa watu ambao pengine ni wa kwanza kuzaliwa, au wana nafasi ya kuikomboa familia, au wana nafasi ya kipekee katika familia. Mara nyingi wanatafutwa ili waweze kufungiwa kwenye jambo fulani. Njia pekee inayokutanisha asili ya miungu ni njia ya uzinzi. Njia ya uasherati na uzinzi ndio njia pekee inayoconnect miungu ya upande huu na upande huu ili ifanye kazi kwa pamoja. Nakupa maandiko. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Utaona kilichowaunganisha na miungu ni njia ya uzinzi. Njia ya uzinifu ndiyo njia inayomuunganisha mtu na miungu, na ile miungu kupata uhalali wa kumfuatilia mtu fulani. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 6. Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu huyo, nitamtenga na watu wake. Kwa maana hiyo, ukizini na mwanamke au mwanaume mwenye mapepo ya aina fulani, kuna uwezekano mkubwa yale mapepo yakakufuatilia na wewe, kwa sababu katika kitu pekee kinachounganisha ni njia ya uzinifu. Na ndio maana Mungu alitumia mkazo mwingi kuwafanya watu wanaozini watengwe au wapigwe mawe mpaka kufa, kwa sababu alijua kuna namna ya kuunganisha miungu inaendelea. Ninaomba unisikie. Huenda wakati wa usiku unafuatiliwa na watu usiowajua, unapelekwa kwenye mabahari, pengine huoti ndoto hizo, lakini kuna namna fulani ambayo inakupelekea kujikuta kwamba sio mtu wa kawaida. Ni kwa sababu kuna watu ambao uliwahi kujiunganisha nao, aidha kipindi cha mahusiano, mkashawishiana kwa namna yoyote ile, adui akapata nafasi, mkaingia katika uzinifu, na baada ya hapo ukasema nimeokoka, nimemjua Mungu, lakini bado zile roho zinakufuatilia kwa sababu zina uhalali na wewe. Kuna wengine wamejiunganisha kwa namna ya kutazama picha ya mtu na kumvuta katika akili yake, na baada ya kumvuta akajikuta yuko pamoja naye. Kitendo kile tu, maandiko yanasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa maana hiyo, kitendo tu cha kutamani umeisha jiconnect na miungu na madhabahu ya vile. Na ndio maana tumekuwa na jamii ambayo inashangaza sana, jamii ambayo haina nguvu, jamii ambayo adui ameiteka. Tazama, wingi wa mashoga umeongezeka. Wanawake kwa wanawake imekuwa ni kawaida kabisa kuoana. Ni kwa sababu ya hizi roho za kimagharibi ambazo wakati mwingine mtu unajiunganisha kwa njia ya simu, kwa njia ya kutazama pornography, inakuletea hali ya kujiconnect na zile madhabahu pasipo wewe kujua. Wanaume kwa wanaume kuakiana tamaa limekuwa ni jambo la kawaida. Wanawake kubadili matumizi ya asili imekuwa ni jambo la kawaida. Ni kwa sababu ya hizi madhabahu ambazo mtu anajiunganisha nazo bila yeye kujua. Wakati mwingine hata marafiki ambao tumekuwa karibu nao wanaweza wakachochea kuzalisha roho ambazo katika hizo zinakuwa ni madhabahu. Na wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo unaweza ukakemea tu mara moja vikatoka, lakini kitu ambacho kina uhalali kina kawaida ya mafatilizi. Utaona wakati huu ma spiritual husband yamekuwa yanasumbua maisha ya watu, na anaombewa huku anaombewa kule, hayatoki. Na wakati mwingine anavuruga amani ya ndoa. Mwingine anatamani kuolewa, inakuwa ni ngumu kuolewa. Anatamani kuoa, inakuwa ni ngumu. Mahusiano akianza anakufa. Akianzisha mahusiano na huyu anakuta mauti inatokea. Akianzisha hili na hili unakuta linavurugika. Ni kwa sababu kuna madhabahu katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu katika hali ya kawaida anaonekana hajaoa au hajaolewa, lakini katika ulimwengu wa roho ameoa na kuolewa. Mtu akimtizama anaona tayari huyu mtu alishaolewa, alishaoa. Kwa maana hiyo inamzuia kabisa kupata ndoa ambayo ni sahihi katika mwili, kwa sababu katika ulimwengu wa roho inaonekana kabisa yuko na ndoa.
Changamoto kubwa ambazo zinatukuta leo na ambazo zimewakuta watu wengi ni kwa sababu ya madhabahu za kujiunganisha, maroho ya kutoa mimba, kufanya abortion. Hizi roho zina kawaida ya kufuatilia. Kuna watu wakati huu wanapata changamoto za kupata watoto, lakini ni kwa sababu walishawahi kufanya abortion huko nyuma. Aidha ni mwanaume alichochea kufanya abortion ya jambo fulani kwa mtu fulani. Ile roho inaendelea kutafuta, inaendelea kula. Unakuta unapata mimba, mimba zinavurugika. Mke wako anapata mimba, mimba zinaharibika. Lakini kumbe kuna wakati nyuma wewe mwenyewe kwa mikono yako, kwa pesa yako, kwa akili yako ulichochea kutoa mimba. Ile roho ina kawaida ya kufuatilia. Hata kama ungesema nimemjua Mungu, nimesimama naye, lakini roho zile zina uhalali, roho zile zina nafasi, zina uhalali, lazima zikufuatilie au zifuatilie uzao wako au familia yako. Lakini pia njia nyingine ya kujiunganisha na madhabahu za kindoa katika ulimwengu wa roho, njia ya kupewa kitu au kununua kitu, alafu kitu hicho bila kukitakasa. Hakikisha unaponunua kitu, hasa nguo au kitu cha kuvaa, ni lazima umekitakasa, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavivaa au tunavitumia vilitumika kufanyia madhabahu ya aina fulani, vilitumika kuunganisha miungu, vilitumika kama madhabahu. Vinapokuja au unavyovitumia, ndani yake vina roho. Ile roho inaweza kuleta matatizo katika maisha yako, ijapokuwa wewe hukuhusika. Na ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu kwenye kile kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 13, mzaliwa wa nyumbani kwako, yani kile kitu cha kwako mwenyewe, na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atailiwe, na agano langu litakuwa katika miili yenu. Kwa maana hiyo Mungu alitaka Ibrahimu aweze kutakasa kile kilichonunuliwa kifanyike kuwa cha kwake. Lazima ile agano ambalo Mungu alimwambia lifanyike. Kwa maana hiyo unaponunua kitu chochote ambacho kilikuwa sio cha kwako, lazima ukitakase, hasa kwa vitu ambavyo vina asili ya magharibi au vina asili ya sehemu ambayo huijui. Wakati mwingine tunanunua vitu barabarani, tunavikuta, hujui vilinenewa nini. Wakati mwingine tunajiunganisha na vitu fulani pasipo sisi kujua, hatujui vilinenewa nini. Mtu anakuletea zawadi, unamjua lakini hujui kile kitu kimetoka wapi. Mimi nimeshuhudia na nimeombea watu ambao walipewa vitu kama pete, walipewa vitu kama heleni, walipewa vitu kama mikanda ya kuvaa, lakini vile vitu viko na madhabahu, vikafunga kabisa miili yao, vikafunga kabisa maisha yao, vikafunga kabisa uchumi wao, vikafunga kabisa wasizae, vikafunga kabisa maisha yao, wakajikuta wamekonektiwa. Akiota ndoto anaota ndoto yuko baharini, akiota ndoto anaota ndoto yuko mahali ambapo anatupwa shimoni, amepelekwa mahali fulani, anaota ndoto za ajabu za kutisha. Ni kwa sababu kuna namna ameunganishwa bila yeye kujua. Kwa ni vizuri hata nguo za mitumba tunazonunua ni vizuri kuziombea, kwa sababu hujui aliyevaa alinenea nini, alitamkia nini. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kutana nami kwenye maagano ya kindoa katika ulimwengu wa roho sehemu ya 3. Ninaamini Mungu amekuhudumia na umebarikiwa. Mwisho wa fundisho hili nitatoa maelekezo ni namna gani ya kutoka kwenye maagano hayo na njia ipi ambayo inaweza kutumika kuomba ili maagano hayo yakuachie. Mungu akubariki sana. Ikiwa umebarikiwa na unatamani kuendelea kupata mwendelezo wa mafundisho haya, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.